Wanasema kwamba kuanzia mpiganiaji wa uhuru hadi kuwa rais wa kwanza mwanamke nchini Namibia, Netumbo Nandi kwa jina maarufu ni NN, yani Netumbo Nandi Ndaitwah da Triple N, ameshinda historia baada ya kuchaguliwa kama rais wa kwanza mwanamke nchini Namibia. Akiwa na umri wa miaka 72 alishinda uchaguzi kwa asilimia 57 ya kura, huku mpinzani wake wa karibu kabisa ambaye anafahamika kwa jina la Panduleni Itula akipata asilimia 26 ya kura kulingana na tume ya uchaguzi nchini humo. Wanasema kisa katika mfululizo wa matukio katika maisha yake, Nandi anakuambia akipigana na utawala ambao ulikuwa na kutoroka kisha kujiwezesha na kujijenga kama ni mwanamke mashuhuru nchini Namibia. Hata hivyo, Itula amepinga vikali ushindi wake akisema kwamba uchaguzi ulikumbwa na dosari nyingi na kusababisha upigaji kura kuongezewa muda wa siku 3 katika baadhi ya vituo vya kupigia kura katika taifa hilo. Chama chake cha kisiasa ambacho alichogombea nacho cha Independent Patriots for Change IPC kimedokeza kuwasilisha malalamiko yao dhidi ya uchaguzi huo katika mahakama. Nandi amekuwa ni mwanachama mwaminifu katika chama tawala cha SWAPO tangu akiwa ni msichana na kuapa kuleta mabadiliko ya kiuchumi katika nchi hiyo ya Namibia. Nandi alizaliwa mwaka 1952 kaskazini mwa kijiji cha Anamutari. Ni mtoto wa 9 miongoni mwa watoto 13 na babake mzazi alikuwa ni kiongozi wa kidini wa kanisa la Anglikana. Wanasema kwamba wakati huo Namibia ikijulikana kama ni kusini magharibi mwa Afrika na watu wakiwa chini ya utawala wa Afrika Kusini, Nandi alijiunga na chama cha SWAPO wakati huo vuguvugu la ukombozi ambalo lilipinga utawala wa wazungu wachache wa Afrika Kusini alipokuwa na umri wa miaka 14 pekee. Mwanaharakati mwenye ukakamavu, Nandi alikuwa ni kiongozi wa kitengo cha vijana katika chama cha SWAPO. Jukumu hilo lilimtengenezea maisha ya kisiasa yenye mafanikio, lakini wakati huo Nandi alikuwa na nia ya kuikomboa Afrika Kusini na Magharibi. Siasa anakuambia ziliingia kwa sababu ya mazingira. Amesema kwamba ningekuwa labda mwanasayansi, alisema katika mahojiano mwaka huu. Anasema akiwa bado ni mwanafunzi wa shule sekondari, Nandi alikamatwa na kuzuiliwa wakati wa msako wa wanaharakati wa SWAPO. Kufuatia haya, aliamua kuondoka nchini Namibia na kujumuika na wanaharakati wenzake wa SWAPO ambao walikimbia uhamishoni. Aliendelea kupanga vuguvugu akiwa Zambia pamoja na Tanzania kabla ya kuelekea Uingereza kusoma shahada ya mahusiano ya kimataifa. Mnamo mwaka 1988, miaka 14 tangu Nandi aondoke nchini kwao Afrika Kusini ilikubali kuachia Namibia iwe huru. Nandi alirejea nyumbani na kujiunga na serikali ambayo ilichukua madaraka baada ya uhuru. Kwa miaka amekuwa akishirikiana na akishika nyadhifa mbalimbali ikiwamo majukumu ya waziri katika wizara kama vile masuala ya kigeni, utalii, ustawi wa watoto pamoja na mawasiliano. Nandi pia alifanikiwa kama ni mtetezi wa haki za wanawake nchini humo. Katika masuala ambayo anajivunia ni kuwa alishindikiza serikali ya kukabiliana na unyanyasaji dhidi ya jinsia ya kike katika kupitia bunge la taifa. Anasema kwamba kulingana na vyombo vya habari vya Namibia, Nandi aliwasuta wenzake wa kiume ambao walikuwa wakipuuzilia mbali kabisa sheria hiyo, akiwakumbusha kuwa katiba ya chama cha SWAPO haikubali tasubi za kiume. Aliendelea kupata na kupaa katika uongozi kadhaa katika nchi ambayo ilijaa ubepari pamoja na siasa ambazo zilijaa wanaume, na mwezi Februari mwaka huu akawa makamu wa rais. Alimrithi Nangolo Mbumba ambaye alichukua nafasi ya rais baada ya rais aliyekuwepo madarakani kufariki. Katika maisha yake ya kibinafsi, Nandi ameolewa na Efraim Ndenga, alikuwa ni mkuu wa idara ya ulinzi nchini Namibia. Katika tajriba yake, Nandi akiwa kazini Amekuwa ni mchapakazi na mtendaji katika uongozi wake. Wakati mmoja amewahi kunadi kwamba mimi ni mtendaji, sio mpiga soga tu. Huyo ndo Nandi, mwanamama huyo shupavu kabisa, ambaye leo hii amekuwa ni mwanamke wa kwanza kuchukua nafasi hiyo ya kuwa rais wa kwanza katika nchi ya Namibia, na anachukua nafasi ya pili kwa kuwa rais wa pili kwa sasa katika bara hili la Afrika. Tukitoka hapo nchini Namibia, mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja twende tukaangalie kinachoendelea pale nchini Kongo. Pale nchini Kongo tunaambiwa kwamba viumbe vipya vya ajabu vya bonde la Kongo. Wanasema ripoti mpya ambayo imetolewa tarehe 3 Disemba na shirika la uhifadhi la wanyamapori la WWF limebainisha kuwa zaidi ya aina 700 za wanyamapori na mimea zimegunduliwa na wanasayansi katika bonde la Kongo katika kipindi cha miaka 10 iliyopita. Miongoni mwa ugunduzi huo ni pamoja na aina mpya ya mbuni, bondi mwenye sauti za ajabu pamoja na mamba mwenye umbo dogo. Anasema kwamba lilijulikana kama ni Lungs of Africa au mapafu ya Afrika. Bonde la Kongo ni msitu wa pili kwa ukubwa pamoja na mvua duniani, ukipatikana katika nchi 6. Pia ni eneo kubwa lenye kisima kikubwa zaidi cha kaboni duniani, mfumo wa ekolojia ambao unafyonza hewa ya kaboni kuliko ile ambayo inatolewa. Ripoti hiyo ambayo imeelezea kazi ya mamia ya wanasayansi duniani kote pamoja na chama cha WWF kinasema kwamba inaangazia mambo ambayo yamewahi kutokea na ni ya ajabu pamoja na mahitaji ya haraka pamoja ya hifadhi ya moja ya mifumo na mifumo ya maisha ya viumbe hai. Wanasema mwezi uliopita shirika hilo la WWF lilichapisha matokeo ya hifadhi za ulimwengu wa asili ambazo zilionyesha kupungua kwa asilimia karibia 73 kwa idadi ya wanyamapori duniani. Bonde la Kongo anasema kwamba halijulikani lenyewe na watu wengi hawajui umuhimu wake. Jaap van de Vare, mkuu wa uhifadhi katika bonde hilo, aliambia BBC. Jamaa huyo ameeleza kuwa mbali na kuwa na viumbe hai wengi wa kipekee, bonde hilo ni la mwisho kati ya safu kubwa za misitu ya mvua duniani ambazo bado zinafyonza kaboni zaidi kuliko inavyotolewa, tofauti na msitu wa Amazon ambao umekuwa ukipoteza uwezo huo. Spishi mpya zinaweza tu kulindwa tu iwapo uwepo wake utaendelezwa, na tusisahau kwamba bonde la Kongo linahitaji sana utulivu wa hali ya hewa ambayo inaongezeka. Katika viumbe ambavyo vimegundulika kuna huyu bundi ambayo yeye anaitwa mlio wa sauti kama ya nyau. Wanasema bundi ambaye anafahamika kwa jina la Principal ambaye amegunduliwa mnamo mwaka wa 2022 hupatikana tu katika taifa dogo la kisiwa cha Sao Tome na ana masikio yenye muundo wa tawi pamoja na sauti yake haifanani na milio ya paka kulinganisha na bundi wa kawaida. Anasema kwamba hifadhi data ya ndege duniani, bundi huyo yuko hatarini sana, akiishi katika mazingira yenye idadi ya watu kati ya 1100 mpaka 1600. Nyoka wa kutisha na ni mjanja. Licha ya kugunduliwa tu mnamo mwaka wa 2020, Mongo ambaye ni nyoka mwenye sumu na nywele ambaye tayari anajulikana kwa kuwa ni moja ya aina ya nyoka mwenye sumu zaidi katika bara la Afrika. Anasema ni hatari zaidi hasa kutokana na uwezo wake wa kubadilika rangi na anapotafuta mwawindo. Mchanganyiko wa kijani, njano pamoja na nyeusi, hali ambayo inamruhusu nyoka huyo kutogundulika kwa urahisi katika mazingira ya misitu. Huyu chura mdogo kabisa ambaye anatoa ishara, anasema chura wa Kongo, anasema ni chura ambaye hadi hivi sasa ameonekana tu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kupatikana katika maeneo kadhaa kusini mwa Kongo na katika mto Kongo. Ana urefu wa chini ya sentimita 4 na kuishi kwake katika eneo dogo hutumika kama ni kiashiria muhimu hali ya mazingira pamoja na makazi yake. Hao ndio baadhi ya wadudu pamoja na wanyama ambao wanapatikana katika mto huo.